Salamu assalamu alaikum, hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na ABISSAY Steven Kachero wa kimataifa, huyu mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu. Bwana ABISSAY, mambo anakwenda?
Mambo yanakwenda.
Watu kimbia ABISSAY.
Sasa hivi nimewakimbilia.
Resi tu.
Sasa hivi nimewakimbilia.
Lakini nasikia unafanya vizuri, sio nasikia bwana, watu wanakuangalia sana, wanasema bwana ABISSAY unaupiga mwingi. Unalala saa ngapi?
Kiukweli silali vile inavyotakiwa.
Manake tunakuona kule upo huku huku, alafu na JM tukikuhitaji pia unapatikana kama hivyo, umekuja kupiga booster, hakuna kulala.
Huku nipo. Hakuna kulala. Dunia haina huruma na mtoto wa kiume. Dunia haijawahi kuwa na huruma na mtoto wa kiume.
Na mtoto wa kiume, kwa tupambane kweli kweli bwana. Hiyo ni sehemu ya motivation kwa watazamaji wetu pia wa JM News TV.
Sasa wewe kuwa mtoto wa kiume kazi yako kuhesabu saa, dunia naye itakuhesabia. Unajua mimi nifanye hivi, nifanye hivi, nitalala saa ngapi? Sawa, wewe lala.
Hamna kukata kucha bwana, mambo yako hivyo.
Wewe lala afu baadaye usipige simu. Wewe shikaji, hata 10 tu 5,000 vipi? Dunia haina huruma na mtoto wa kiume. Wewe pambana, kulala utalala tu.
Bwana, huyo ni ABISSAY Steven Junior. Bwana ABISSAY, moja kati ya mambo ambayo yanazungumzwa sasa hivi mjini ni kuhusu Idi Nado. Lakini pia huyu Chuga huyu Bushiri huyu naye anazungumzwa sana kwamba Dar es Salaam Young Africans huenda wakajiunga kwenye kikosi moja kwa moja, kwa maana wanawahitaji wachezaji hawa. Hebu za kikachero zimekaaje? Ni kweli Dar es Salaam Young Africans wapo kwenye mazungumzo na wachezaji hawa? Mbona umecheka hapo Kachero?
Unajua inapofika muda wa usajili.
Kwa sababu kwenye eneo hilo bwana, ndio maana mimi wanapenda niwepo na wewe hapa kwenye eneo hilo bwana, unatupa bwana, hii imekaa hivi black and white.
Yanga mimi nishawanyoshea mikono kabisa. Kwanza ni historia ya ukweli kabisa kwamba Idi Suleiman Nado, mchezaji wa Azam FC, mkataba wake na klabu umemalizika.
Ndio.
Hii ni historia ambayo wala sio ina shida yoyote. Kinachoendelea ni kusubiri muda muafaka wa aidha yeye kusajili na timu yake au kama kuna kwa kitu kingine.
Ndio.
Ni mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kimaslahi tu, inataka hiki, klabu inataka hiki, inazungumza hiki, ambapo mpaka hapa leo ninavyoongea Jumapili leo wamefikia pazuri.
Azam hao.
Na Idi Nado. Lakini ni ukweli kwamba Simba ndio ilikuwa wa kwanza kumtaka Nado wakati anakaribia kumaliza mkataba na Azam.
Imekuwa kuwaje huko mbele sasa?
Inawezekana baada ya mawingu walionao kuclick na kukaa kwenye nafasi nzuri, shauku ikapungua.
Ndio.
Libasege, Anicet Ora waliingia dirisha dogo. Kwa hiyo walivyoingia wale tu walikosa nafasi ya kumsajili Nado. Kwa hiyo wameona waende nao na walivyomaliza msimu wako vizuri. Kwa hiyo kidogo nguvu yao imepungua. Hapa kati akaibuka Yanga Sports Club. Kinachozungumzwa ni kwamba na yeye anaangalia uwezekano wa kumpata Nado. So Nado ana ofa ya timu yake, wanazungumza mkataba, na upande wa pili akanasubiri kusikiliza ofa Yanga itakuwaje.
Hapo hapo unajua, moja kati ya kitu ambacho wachezaji pia wanakuwa wanatizama ni timu ambao wanaweza kupata nafasi ya kucheza, na tumeona hiyo Nado pale Azam Football Club anapata hiyo nafasi. Je, ikitokea Nado kujiunga na Dar es Salaam Young Africans, unaiona nafasi yake pale, kama sio kuanza walau awepo bench pale, kwamba okay Nado twende tuingie uokoe jahazi, unaiona nafasi yake?
Kwanza swala la nafasi linaendana na umri. Kuna umri ukifika kwenye mpira wewe uangalie nafasi, unaangalia mzigo tu.
Ndio. Maslahi, ukwasi.
Kwa sababu ule umri ni kama nakugongea mlango ya. Umeshacheza sana dakika 90, umepata nini? Wewe unataka kucheza dakika 90 kwa ajili ya jukwaa tu. Wenzao wanakuwa wale kutoka wanaenda kulala, wewe. Kwa hiyo mimi sidhani kama sasa hivi eti ni muda ambao Nado anawaza eti niende Yanga nimweke benchi nani nicheze. Kama ikitokea kwake itakuwa ni kitu cha ziada. Lakini mpira wa Kitanzania na maisha yetu yalivyokuwa magumu, lazima angalie maslahi. Sasa mtu anajiuliza, mbona yule yuko timu ya matajiri maslahi hana? Hapana. Kuna kuzidiana, kuna namna mtu anaweza kuamua kukupa. Azam anaweza kuamua kumpa hiki, lakini Yanga kwa sababu ya uhitaji wakataka kumuongezea. Na unajua sio rahisi kupata mchezaji winga wa Kitanzania mzoefu kama Nado kucheza kwenye timu kubwa zile. Kwa hiyo wengine wanaona ni shortcut kubwa sana. Wanamchukua miaka miwili mitatu anaanza kuwasaidia kama amefanya kwa Salum Abubakar. Kacheza Yanga kwa muda aliokuwepo, ila ushindani sana miaka miwili ambaye kukamilika vizuri, lakini kawekea rekodi.
Kawasaidia kuingia makundi CAF Champions League kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu baada ya miaka 25 tokea alivyoitwa CAF Champions League. Leo yuko benchi anapumzika na umri wake, lakini ana historia pale na mzigo unaingia. Sio hivyo?
Ukwasi.
Sasa huwezi kuniambia kwa umri ule eti Sure Boy aanze. Unajua hapa inabidi akae nje ya boy mimi nizime. Unaweza Sure Boy.
Pumzi hizo unazo.
Fitness hiyo unayo. Sio unaelewa?
Ndio.
Sasa Nado ameshacheza Azam akiwa loyal sana. Mchezaji hana shida ya nidhamu, yuko safi, uwezo wa juu. Sasa hivi Yanga wakimpa hela nyingi, akienda mimi sitoshangaa. Sababu ndio muda huu.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo issue ya maslahi ni muhimu, lakini Nado anatamani makombe pia.
Labda na uhitaji Hapo nakupata vizuri sasa.
Yanga ni njia panda ya makombe she.
Yanga ni njia panda?
Ya makombe. Kwa hiyo Nado anaona nikienda pale washachukua ligi mara 5, mimi nakosaje ligi ndani ya miaka miwili pale nitapata. CRDB Federation ya Azam amepata mara mwisho 2019. Mpaka leo tunazungumza miaka 7 hiyo.
Lakini Jamal Bakhresa amezungumza bwana, ni kama kwamba kuna mambo hayako fair kwa upande wao na ili linawauma.
Pamoja na hayo.
Ndio.
Lakini wenzao wanachukua. Si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo waamuzi wana nafasi, mimi siwezi kukatalia, nitakuwa mtu wa ajabu. Lakini ni siku zote tu waamuzi wanakuwa wanakuonea wewe. Kuna siku unanufaika. Kwa hiyo ile kuhesabika nani kanufaika zaidi wakati mwingine ni swala la kitakwimu. Huwezi kulitoa tu kama una ushahidi. Huwezi kusema bwana Yanga au Simba au Azam, au unajuaje ukifanya tafiti utagundua labda Azam ndo amependelewa zaidi. Huwezi jua. Kwa hiyo turudi kwenye hiki ambacho tumekiona. Kwa hiyo cha kwanza inaweza kuwa issue ya maslahi, mimi sitoshangaa.
Ndio.
Cha pili issue ya makombe. Lakini sasa twende kwenye timu ya Yanga. Yanga sasa hivi wana mwalimu mgeni na wanataka kusajili wachezaji. Pacome naona ameumia, lazima kwanza umfute kwenye akili ili hata akirudi anakuwa mchezaji wa ziada. Ule upande kuna Edmund John kwa sasa. Max anaweza kwenda sawa. Lakini Nado akiwepo Max anaweza pia kucheza sehemu nyingine akawa mzuri vile vile.
Ndio.
Ikitokea wanasajili labda winga au kiungo mshambuliaji, bado naiona nafasi ya Nado. Kwa uzoefu wa hivi viwanja, uzoefu wa mazingira, kutaka kuprove kitu kwenye ile timu. Nado ni winga na style yake ya utofauti wa kucheza na mawinga wengi tu. Nilikuwa nimewapa assignment wenzangu siku moja tulikuwa tunaongea, nikamwambia mtajieni mawinga bora tatu bora Tanzania hii, wa kigeni na wa kizawa, ambao wanajua kushambulia the blind side of defense. Nado yupo tatu bora, mtaji yoyote unamjua wewe. Sababu Nado unabidi uwe na uwezo mkubwa wa kimbinu kumjua anatumia mbinu gani kucheza. Yaani Nado ukimpasia mpira hivi huoni maajabu. Ana first touch, anakurudishia, ameenda sehemu. Wewe utataka achukue, akokote, apige pedeli, amveshe mtu kidali, ndio useme ah jamaa hatari kama Pacome huyu, kama Mpanzu, lakini yeye afanye.
Ndio.
Vile ambavyo huoni utasema ana mchango huyu.
Nakuelewa.
Lakini Nado ni wale wachezaji ambao ni wazuri zaidi wasipokuwa na mpira. Wanashambulia nafasi. Amesimama kwenye mapana ya uwanja, kwanza anacheza sana kwenye mstari. Hiyo pia ni sifa yake nyingine kwa sababu inasaidia mabeki kustretch wale. Kwa hiyo akiona mpira unakuja, yeye anachaji nyuma ya migongo. Kile kitendo cha kupita nyuma, eneo ambalo mabeki hawaoni, tunasema ndo the blind side.
Ndio.
Anafunga sana hapo. Msimu huu kashafunga nadhani magoli 9, assist 6, rudi nyuma. Hakuwa na msimu mzuri, magoli 6, assist 5, rudi nyuma. Alishawahi kufunga tena magoli 9 huko nyuma. Na alikuwa anashindana kina winga Nado, winga Lianga, assist 5.
Manake
Hizo involvement za kila msimu kuanzia goli 10 kuendelea kwa mzawa sio mchezo.
namba sio ndogo.
Sio mchezo. Kwa hiyo ukirudi nyuma tena unaona the same magoli 7 huko ngapi mpaka alivyotoka Mbeya City. Kwa hiyo ni winga ambaye anafunga, anatengeneza nafasi. Sasa aina yake ile ya kufunga kwa Yanga mimi simuoni mtu anayefunga hivyo. Zaidi ya Mudathir tena anatokea kati. Abuya anafunga kutokea kati. Max anafunga kutokea kati au wide. Lakini ana face goal hivi. I mean walinzi hivi. Yeye anapita nyuma. Kwa hiyo kuna mechi utahitaji winga mjanja mjanja ambaye anajua kushambulia nafasi nyuma mabeki bila kuonwa. Watu wakiwa busy na kina Mudathir na kina nani, Nado anaweza akaingia akascore.
Yeye anapita pembeni huko ana
Kwa hiyo hizi timu sioni kama wanahitaji wakina Pacome peke yao. Kwa sababu kuna muda wacheze vizuri au wachezaji au wanaumia, unahitaji sasa upana. Na huo upana watu wanalalamika, akitoka huyu mbona aliingia gap liko mbali?
Na kweli hakika.
Unahitaji gap lisiwe.
Sio mbali sana.
Kwa hiyo kwa sababu hizo naona Nado ana nafasi Yanga. Watu wana Tanzania hapa watu wana uchambuzi mmoja.
Mchezaji akisajiliwa lazima awe first 11. Yaani kile 11 anaanza mechi lazima awe hivyo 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 hivyo. Sasa Ulaya wanatuzidi au klabu nyingine wanaangalia mapana ya uwanja, mapana ya kikosi. Tena wachezaji wakiwa na sifa tofauti. Yaani sio wewe una Pacome afu na Pacome mwingine tena kwenye benchi.
Maana yake ni kwamba kila mechi itategemeana na mchezaji na mahitaji ya mechi husika.
Na mahitaji. Kwa mfano kuna mechi Pacome kwenye kushoto yuko fiti. Kacheza kacheza lakini kadhibitiwa vizuri. Yaani mabeki wamekuwa na mpango dhidi yake, wamemkamata inavyotakiwa. Akiingia Nado unadhani watamkaba hivyo? Tayari hiyo ni faida.
Hapana.
Wanakuja kushtuka kafunga au ka assist ndio watasema ah, kumbe jamani hatari. Kashawaumiza timu, kashawapa point. Lakini haitoshi hiyo. Kuna mechi unahitaji watu wa kutembea na mpira. Nado anaweza asikutoshe, ila Pacome atakutosha. Atafuata mabeki, atapita kwa nguvu, kwa kulazimisha, kwa feint, huyo huyo anaingia. Lakini kuna siku unataka mtu tu awapite mabeki kwa movement tu bila mpira. Hii Nado ni kiboko kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sioni kama ni shida. Kwa hiyo ule upana watu lazima uangalie. Haya mambo ya kuwa na psychology kwamba mchezaji akisajiliwa lazima mtu pale pale kwenye kikosi pale pale. Ikitokea sio jambo baya kwa sababu huyo anayetolewa naye ni quality. Ila sio lazima iwe hivyo. Kwa mfano mimi nikupe mfano wa Ulaya, utasema nimeenda mbali lakini una tija.
Ndio.
Tunaangalia kombe la dunia sasa hivi.
Ndio.
Waangalie Spain. Spain wana mchezaji anaitwa Mikel Merino. Merino ukimweka na Pedri kwenye midfielder, Pedri anakupa vitu vingi.
Ndio. Hakika kweli kabisa.
Ukimchukua Rodri, Rodri anakupa vitu vingi. Zubimendi atakupa vitu, lakini upekee wa Merino kutembea maboksi mawili ni zaidi ya watu wote. Na ana sanaa kubwa ya uchezaji ukimwangalia machoni, lakini ustadi wake wa kushambulia nafasi ambazo mabeki wazioni ni kiboko kabisa.
Na yale magepu ambayo
Kawafungia magoli 2 from the bench dhidi ya Ureno na hii mechi iliyotoka, kawafikisha hatua iliyofika ya nusu finali. Niambie mchezaji kama yule asisajiliwe kwa sababu eti akifika atakuwa anatokea benchi. Ndio mindset za Watanzania.
Sasa nakuelewa.
Lakini mwangalie akitokea benchi anavyoongeza.
Anawaka kweli kweli.
Yani cha kawaida kikishindwa, ziada ndio inasaidia.
Ndio.
Kwa hiyo cha kawaida kuna sehemu kinaishia. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo hata kwenye klabu zetu za Simba na Yanga. Kuna wachezaji wakianza, kuna wengine wanatoka benchi wanakuwa ziada. Huo ni mfano wa Spain. Anaenda Norway, kuna yule winga anaitwa Andreas Schjelderup. Alitokea bench mechi ya Brazil, katoa assist 2 kamaliza mechi. Lakini Nusa alicheza vizuri mechi ya Ivory Coast.
Ndio.
Na mechi ya Norway na England Nusa alitokea bench. Jamaa alitoka. Kwa hiyo wanakupa vitu tofauti. Simba wanaye Mpanzu na Selemani Mwalimu. Kocha anaanza na Mpanzu, false nine. Anatengeneza nafasi, anawatoa walinzi kwenye shape. Anacheza, anafunga inapobidi. Kuna muda mechi inaenda anamwona Mpanzu anatoka sana pale. Kwa sababu ya mabeki washamkaba sana, washajua. Ngoja nimuingize Selemani.
Huyu ni wakati wa Selemani Mwalimu kwenda kuonesha utawala wake.
Wanajua huyu hana ball control, huyu akimbizi sana, huyu apigi chenga. Ngoja nimweke. Dakika 10 nyingi.
Hilo kabandika. Pa.
Selemani tayari. Lakini muangalie afanye kama Mpanzu, ila ndo kashafunga hivyo. So haya ni mahitaji ya kuwa na wachezaji tofauti.
Na nyinyi makocha ndio mnajua, manake najua namna gani wa kuwatumia.
Wanatakiwa wawe tofauti kulingana na mahitaji. Wote hawasajiliwi wafanane. Kwa hiyo hizo mindset ni muhimu kwa coach. Kwa shabiki yeye hataelewa. Kwa hiyo mimi nadhani Nado ana nafasi. Na Nado ana nafasi, sio Simba, sio Yanga tu. Hata Simba ana nafasi hiyo mnaosema aidha atuke benchi, aidha aanze, lakini nafasi ya kucheza kwenye hizo timu zipo. Na wengine wakienda wanabadilika kwa sababu wana zile mentality kubwa, wanaambukizwa.
Vipi kuhusu
Mimi najua thamani ya Simba na Yanga sio sawa na Azam, bila kuwakosa heshima Azam.
Hakika.
Lakini goli atakalofunga Nado moja au mawili, watu watakavyompokea, watakavyomsifu, ana uwezo wa kubadilika na kuwa na mentality kubwa.
Maanake
Kwa hiyo sioni kama ni shida.
atakuwa na spirit zaidi na zaidi.
Kuna muda tunazikuza hizi Simba na Yanga, tunazifanya zinakuwa kubwa kwa sababu tunafanyisha na timu za Ulaya. Kivyetu vyetu hapa Nado ana nafasi, wala sio issue kubwa sana.
Vipi kuhusu Chuga? Maanake wapo wanaosema kwamba Dar es Salaam Young Africa wamemalizana kabisa na huyu Chuga huyu.
Pale Fountain kuna mchezaji anaitwa Juma Isa Abushiri. Kazaliwa 2008. Leo 2026, miaka 18.
Bado kijana mdogo kweli kweli.
Taarifa za Kachero ni kwamba amepata ofa ya kwenda KAA Gent ya Ubelgiji.
Ndio.
Inacheza ligi ya Ubelgiji, Jupiler Pro League ile ambayo Samatta amecheza. Tarehe 12 mwezi wa 8 nadhani.
Ndio.
Yes. Mwaka huu ndio tarehe ambayo ilitengwa kwa ajili ya yeye kwenda kufanya majaribio. Sio kama dili ameshapata moja kwa moja. Wanataka kumfanyia trial waone, then kama kumsajili issues zianzie hapo.
Michakato ianze hapo.
Sasa taarifa za Kikachero ni kwamba kuna waandamizi ambao wao Ni Yanga kindakindaki.
Vigogo.
Ndio waliyenusa hilo dili baada ya kusikia
Ndio.
Juma Isa Abushiri anapata shida shida ya visa ya kutoka na nini,
Ndio.
waka hijack hiyo dili. Kwa hiyo ofa yao Yanga iko hivi: kwa miaka 3 milioni 30 kila mwaka, Juma milioni 90. Kwa hiyo wamempa ofa hiyo mchezaji, na taarifa zinaenda mbali.
Ndio. Kachero bwana.
Hao makachero wa Yanga wanafikiria ili jambo kuwa rahisi kuzungumza na mama wa mchezaji ili walimalize ndani ya muda mfupi.
Ndio.
Lakini kwenye Fountain taarifa za Kachero zilizozipata ni kwamba mkataba wake una release clause ya milioni 100.
Ndio.
Yaani kama kuna timu ingemtaka kwa muda huu itakuwa itoe milioni 100.
Ndio.
Ndio wakifanya kiactive wamchukue.
Okay.
Ila nadhani Yanga zipo kwenye uwezo wao. So kama watamalizana soon, maana yake milioni kama 200 vitakuwa zimehusika kwenye kumpata. Nadhani Fountain kwa kile kipengele wakiwekewa tu mzigo, sidhani kama kuna uchambuzi tena. Ni swala tu la kumwachia mchezaji. Sasa issue imefika kwenye eneo hilo. So viongozi wa Yanga wanalimonitor kuangalia namna gani wanaweza kumalizana na Fountain Gate. Lakini hao makachero wa Yanga tayari walishalianzisha na wakalifikisha kwa viongozi wao, walimalizeni hili.
Kibingwa zaidi hiyo.
Huyu dogo mzuri, winga kulia, mguu wa kushoto, ana cut in, ana dribble vizuri, ana cross nzuri sana. Bado ni kijana, anahitaji kupata muda wa kucheza
Lakini miaka 18 bado ni kijana mdogo kweli kweli.
na kuvumiliwa, kwamba tunasema ni muda wa try and error.
An era, maanake unakosea.
Yaani unajaribu, unakosea, watu wanakuvumilia. Sasa hatujajua kwa namna ambavyo Yanga wanamtaka, wana plan gani, siwazungumzie sana. Ukuta wanamtaka ili wamwandalie profiling, wamuuze nje, you never know. Au wanamtaka wakiamini wanaweza kumbembeleza ili aje acheze pale pale, kitu ambacho sio rahisi. Namuona Shiani pale ana struggle, na huo upande kuna Okelo, kuna mchezaji pendwa Okelo, kiziwanda cha timu, kwa pale pagumu.
Hakika. Okelo. Kipenzi cha wananchi. Bwana
Kwa hiyo sasa tusubiri tuone Yanga wanataka kutuambia nini, japo rekodi zao kwa wachezaji wana umri mdogo kwa miaka ya hivi karibuni haziwabebi, wanashindwa kuwavumilia, ni ngumu. Kwa hiyo tusubiri tuone.
Imekaaje hiyo? Bwana Kachero, mimi kutokea hapa sina la ziada, lakini haitakuwa jambo la busara wala hekima kama leo hujafunga wewe. Mtazamaji wa JM News TV amekumisi kweli kweli.
Bana, linapofika swala la usajili, stori za uhakika, achana na tetesi zile za kikachero, utazipata kwa Kachero, aidha nikiwa kwenye page ya Instagram au nikiwa kwenye chimbo kuu la JMTV. Usikose kufuatilia ili uwe wa kwanza, bidi usubscribe. Pap, uchambuzi ukipanda tu unakuwa wa kwanza. Wewe uliojua Yanga nao na makachero ungewajulia wapi?